Lakini mkoa wa Ruvuma ndio mkoa pekee ambao umetenga vitalu kwa ajili ya wafugaji, na hivyo vitalu viko wilaya ya Tunduru, ambapo kitalu kimoja kina eka 500. Eka 500. Na mpaka sasa hivi tuna vitalu 103. Ni sahihi? 107 viko wazi, havina wafugaji. Lakini je, wafugaji walifikaje kwenye maeneo yetu? Kwa hiyo ni Mheshimiwa DC pamoja na timu yako, naomba unisikilize sasa kwa makini. Wafugaji wote wale ambao waliingia hapa bila kufata taratibu, wote warudi kwenye maeneo yao ya vitalu tuliyowatengea. Tunavyo vitalu ambavyo viko Tunduru na vimepimwa kisheria. Haiwezekani serikali ya mkoa inatoa inakupa wewe eka 500, au sio? Kaa pale, alafu kweli serikali na yenyewe ikuchimbie wewe rambo la kuchimba maji. Waende wao wenyewe wakachimbe nini marambo yao ya kuchimba maji. Lakini niwaombe waheshimiwa ma-DC na halmashauri, msijiingize kwenye kutafuta wachimbaji wa marambo yale ya maji. Wafugaji wenyewe watafute watu wao waje watafutie maji katika maeneo yao, walishe mifugo yao katika maeneo yao. Lakini la pili, tubainishe mifugo yote iliyokuja ina vibali, na kama ina vibali, nani aliyetoa kile kibali? Sikilizane kwanza. Nani alitoa kile kibali? Kwa sababu sasa hivi vibali hata wenye vitu wa vijiji au vitongoji, mpaka viongozi wangu wa chama nao wanaandika vibali vya mifugo. Lakini maeneo hayo kuna watu wengine ni sahihi walipewa vibali vya kuingia, lakini vile vibali walivyopewa na idadi ya mifugo walionayo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, kwa niaba ya ma-DC wenzako wote, tufanye zoezi hilo la kutambua wafugaji wote na tutafute vibali vyao, na wale wote ambao wameingia bila vibali kama nilivyosema waende kwenye maeneo yao husika. Na bahati nzuri leo kamishina mwenyewe upo hapa wa operation na RPC mpo, tusimamie zoezi hilo, tutambue, alafu wote warudi kwenye maeneo wanayostahili. Nina uhakika kabisa ndani ya mwezi huu hilo zoezi litakuwa limeisha. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 10 mwezi wa 10 na ikifika tarehe 9, tarehe 9 mwezi wa 12 tena itakuwa ni siku ya uhuru wa Tanganyika. Ili msije mkasahau, itakuwa tarehe 9 mwezi wa 12 ambayo itakuwa ni uhuru wa wapi? Wa Tanganyika. Hilo zoezi Mheshimiwa DC pamoja na ma-DC wenzako wote nitawaandikia, na bahati nzuri kamishina huko tuwe tumeshakamilisha kutambua na wale wote ambao waliingia bila kufuata sheria na kila mtu hao wamerudi. Baada ya hapo tutaronchi operation ya mkoa mzima. Tutafanya operation ya mkoa mzima kwa ajili ya kutoa mifugo yote ambayo iko kwenye maeneo ambayo sio sahihi, ikiwemo vyanzo vya maji na maeneo ambayo ni oevu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, kama mpo, jipangeni na anzeni mdogo mdogo kwenda kwenye maeneo wapi Tunduru mapema.
Lakini sambamba na hili kumekuwa na uhuni mwingine ambao umekuwa unafanyika kwa kutumia hivyo vibali. Kuna mifugo inaingia kwenye maroli. Ni kweli tunataka nyama, uongo? Hatutaki nyama itakayotupa shida. Sahihi? Kuanzia leo hatutaruhusu tena mifugo yoyote kuingia mkoa wa Ruvuma mpaka pale tutakapokamilisha kufanya zoezi hili la uhakiki wa mifugo iliyopo. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama si mpo? Mpo? Mshirikiane wote kuhakikisha kwamba zuio hilo linafanya nini? Linatekelezwa. Na mimi bwana, Mheshimiwa Rais alizuia nisivae combat. Kwa hiyo nitavaa combat yangu usiku. Tutakuwa tunakutana. Na niwaombe viongozi wote kwa ngazi zote wa mkoa tushirikiane, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuwa kila sehemu. Wenyewe tuwe walinzi